Johari. Johari. Mwanjiwa. Mwanjiwa. No. Vipi? Mbona umerudi? Johari na Mwanjiwa wako wapi? Maana nimeita sana hapa bila majibu.
Yaani kilichotokea hapa ni Mungu pekee ndo anajua. Rahma na Bibi Rahma walikuja hapa. Kwa hiyo naomba tuondoke, mengine tutajua mbele ya safari.
Bado sijakuelewa. Yaani imekuwaje yani?
Yaani kimetokea kivumbi. Mwanjiwa amepigwa na Rahma, akasaidiwa na Johari.
Mwanjiwa, kwa usalama wako naomba watoe hao waliomo humo ndani, la sivyo tunaosha nyumba moto na wote mliomo.
Tunahesabu mpaka 5.
Johari, acha nitoke. Chochote kitakachonikuta usisubutu kutoka nje. Sawa?
Hapana, najua hauwezi kushindana nao. Acha mimi nitoke, nisikuingize kwenye matatizo.
Nielewe ninachokizungumza. Kaa hapa.
Kwa nini unaingilia mambo yasiyokuhusu? Pilipili ya shamba inakuwashia nini wewe?
Kwani nyie shida yenu ni nini haswa?
Unauliza swali au jibu? Tunawataka hao wageni ulionao humo ndani.
Yaani huwezi amini, Johari ana nguvu za ajabu. Yaani amembeba Mwanjiwa na akatoweka naye. Yaani hapa twende kijijini, mambo mengine yatajulikania huko huko.
Safari ya wapi? Na mbona mko na mwendo kama mbwa mwizi?
Johari na Mwanjiwa wapo kwenye matatizo makubwa sana.
Matatizo gani? Usiniambie Rahma na bibi yake walienda kwa Mwanjiwa.
Hujakosea, walienda. Ila ile nafika tu nikamkuta Mwanjiwa yupo chini. Ghafla upepo mkali ukatokea, wakapotea.
Kwa hiyo walienda wapi?
Sikuweza kuona kwa sababu ya kimbunga kilichotokea.
Ujue mnazingua. Yote mnaozungumza sijaelewa hata moja hapa.
Najua huwezi kunielewa kwa sasa, ila muda ukifika utaelewa nini namaanisha.
Kwani uongo? Hawezi kunielewa kwa sasa, ila muda ukifika ataelewa nini namaanisha.
Unajisikiaje?
Hali yangu mbaya sana, lakini si nilikwambia usitoke nje? Ujue umehatarisha maisha yako. Kumbuka kijiji hiki kinakutegemea wewe.
Usijali kuhusu hilo. Nisingetoka wangekumaliza.
Usijali kuhusu mimi, wewe ni muhimu sana, wewe ni wa muhimu sana kuliko hata mimi.
Kwani mimi ni nani haswa?
Ni hadithi ndefu sana. Kwa sasa kaniletee maji.
Sawa. Bibi, walikuwa wameenda wapi?
Najua hawezi kupona kwa kipigo nilichompatia.
Ni nani aliyekuja kumsaidia?
Rahma, yule atakuwa ni Johari. Atakuwa ameanza kujua namna ya kuzitumia nguvu zake. Inabidi tumuwahi kabla hajakamilika.
Kwa hiyo tunafanyeje bibi?
Nafikiria, alafu nitakupa jibu nini cha kufanya. Sawa?
Nimetumwa na Sharifu nije kukuponya.
Kwani Sharifu ndo nani?
Hayo maswali sina majibu yake. Ninachojua ni kukutibu na kuondoka.
Kwani huyo ni nani?
Huyu ni mmoja wa majini waliotumwa kuja kunisaidia, ila hilo lisikupe tabu, utaona wengi zaidi ya huyo. Kilichobaki twende nikamalizie kukupa nguvu ili ukamilike. Tuna muda wa kupoteza.
Sawa.
Uchawi mbaya sana, natufanya Bibi Rahima tusiendelee. Chawie uchawi mbaya sana, natufanya Bibi Rahima na Rahima tusiendelee.
Unakumbuka wiki moja nyuma nini ulifanya na mwenzako Musa?
Nakumbuka.
Na kwa nini unawasaidia wale wageni? Mnaweka vikao vya kutaka kututoa kwenye himaya yetu.
Hapana, sio mimi.
Najua kila kitu, ni wewe na mwenzako. Ili iwe fundisho, naanza na wewe, maana nishasema sana.
Sasa umekamilika, una uwezo wa kufanya chochote na wakati wowote, ila kumbuka, ukiingia kwenye mawazo tofauti na unachotaka kufanya, utatoka kwenye hisia na utapoteza nguvu kwa muda huo. Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Mjomba wangu yuko wapi?
Mjomba wako alirudi kwenye kijiji cha Iliruma kule mlipokuaga mwanzo. Atakusindikiza Sinura, ila sio leo. Pumzike kwanza, sawa?
Sawa. Swali langu bado hujanijibu.
Swali gani?
Mimi ni nani?
Wewe ni Malkia, ni mtoto ambaye ulitokea.
Mwanjiwa.
Abe.
Unataka kumwambia nini? Kumbuka muda wake bado wa kuyajua haya ambayo nataka kumwambia. Kuwa makini.
Wewe ni nani na kwa nini umesimama njiani?
Kufahamu jina langu haiwezi kusaidia chochote.
Kwa hiyo shida yako ni nini hasa?
Nataka kujua kama unajitambua wewe ni nani.
Ndiyo, najitambua. Naitwa Lugodisha, wengine hupenda kuniita Iyagamba. Pia ni mjomba wake Johari.
Unafahamu Johari alipo kwa sasa?
Samahani, naomba kuingilia mazungumzo. Mimi nafahamu Johari alipo. Aliondoka na Mwanjiwa baada ya kushambuliwa na Rahma na bibi yake.
Mwasiti, hilo sio jibu. Haya ni maelezo juu ya tukio lililotokea. Swali ni kwamba unafahamu alipo?
Unanifahamu jina langu? Makubwa. Sifahamu, ila najua tu aliondoka.
Lugodisha, hilo jina ulichukua kutoka kwa babu yako, lakini wewe ni mbwa mwitu aliyejeruhiwa na kusahaulishwa alipotoka, ili uache asili yako na kupoteza tamaduni yako.
Unanishangaza mimi mbwa mwitu kivipi? Nabweka hayo matusi sasa.
Hii dunia ina mambo mengi sana yaliyojificha. Kuna baadhi ya watu mmebarikiwa kuwa na nguvu za ziada. Ili uweze kuzitumia ni lazima zifunguliwe kwanza. Unatakiwa kujua wewe na Johari ni watu muhimu sana kwenye kijiji cha Hiruruma.
Kwa hiyo mliona mnikimbie?
We mbea wewe, umesikia mazungumzo tulikuwa tunazungumza hapa?
Nimesikia kila kitu. Kumbe Lugodisha una nguvu za mbwa mwitu.
Nakujua Mapesa. We nenda sasa kalupoke uone moto.
Najua huwezi kunielewa kwa sasa, ila muda ukifika utaelewa nini namaanisha.
Najua utachelewa kunielewa, na ukielewa utakuwa ushachelewa. Fanya kama hujasikia kitu. Tumemuwahi. Na Selina yuko wapi?
Selina yuko hivi, yuko wapi kweli?
Ameelekea mashineni. Selina uko mashineni.
Sasa mimi geto.
Mwasiti, yaani hapo umenikuta nilikuwa nataka kutoka. Sema huyu kuku naye si unajua tena ndo kanichelewesha.
Mwenzangu na mapya tena mapya na mapya yenyewe ni makubwa kuliko yaliyopo. Hebu ngoja nije kidogo. Unaangalia nini?
Namwangalia Mapesa. Isi anatusikiliza, maana huyo naye kwa umbea hajambo.
Mapesa anapitwa kitu. Haya anayoeleza anajua kila kitu. Kumbe Lugodisha haitwi Lugodisha, ana jina lake jingine, anaitwa mbwa mwitu. Tena mbwa mwitu aliojeruhiwa akasahaulishwa alipotoka. Yaani Lugodisha ndio mtu mwenye nguvu nyingi kuliko Johari.
He, makubwa.
Karibuni wageni.
Asante.
Asante.
Mjomba, tumemkuta.
Tu kwanza nafika, ila alikuwepo. Nahisi atakuwa ndani. Karibuni.
Karibuni.
Asante.
Heshima yako mtawala wetu.
Heshima yako mtawala wetu.
Asanteni. Karibuni.
Tuna jambo tunataka kukushirikisha na wewe.
Jambo gani hilo?
Wale wageni kutoka mjini tulifanya kama ulivyotuelekeza, lakini wakati tunaenda Tulikutana na mambo mengi sana njiani, ikiwepo Johari kuona uwezo wake, ila kuna jambo kubwa sana linatushangaza.
Kubwa gani tena? Kwani wale wageni hawakwenda mjini?
Ndio, hawakwenda, waliishia kwa Mwanjiwa.
Kwa hiyo nini kinaendelea?
Kumbe na yule Lugodisha ni mtu mwenye nguvu kuliko Johari.
Wewe unayajua vipi yote hayo?
Tukiwa njiani tunakuja huku nikiwa na Lugodisha, alitokea mtoto asiye wa kawaida na kuyazungumza haya.
Hayo mambo sasa ni makubwa, mnaweza mkaondoka. Asante kwa taarifa.
Vipi Mapesa? Najua una jambo.
Lugodisha mjomba wake Johari ni mbwa mwitu, tena aliyejeruhiwa, ana nguvu kubwa kuliko Johari.
Haiwezekani. Sasa umbea umezidisha, unaanza na kuniongopea. Rahama,
Njoo mjukuu wangu.
Rahama, huyu kazidi umbea sasa, anaanza na kutuongopea. Hebu mshughulikie.
Laimu, Laimu, usiniue, nazungumza ukweli kabisa.
Tunakusamehe kwa leo. Haya, potea na ole wako unatudanganya. Rahama, Musa yuko wapi? Nakupa kazi, mtafute Lugodisha popote alipo, na utajua utafanya nini ili tujue kweli ni mbwa mwitu.
Abdalla.
Shida nini? Unakuja unapiga kelele nyumbani kwangu? Huu muda watu wangu wamelala, hupaswi kuja unapiga kelele.
Lugodisha alikuwa kwa Selina. Wakati tunarudi tumemkuta kwenye hali ambayo hajitambui. Sijui nini kimemtokea.
Wewe tangulia, utanikuta kwa Selina.
Sijakuelewa. Yaani nitangulia afu nitakukuta kwa Selina?
Ndiyo. Hapo hujaelewa nini? Wewe tangulia, ila utanikuta mimi nimeshafika. Nina usafiri wangu, huwezi kuona kwa macho. Mimi ndio Sheikh Abdalla bwana, eh? Nimesahau. Alikuwa ameng'atwa na nyoka. Hata hivyo, huyu sio binadamu wa kawaida. Angekuwa binadamu wa kawaida, angekuwa ameshakufa muda mrefu.
Miriam, leo nataka nikuonyeshe mazingira yetu. Bibi alinionyesha. Naona kote huko. Huko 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 huko. Yote hayo ni mazingira yetu. Twende huko. Ni wewe tena?
Heshima yako mtawala wangu.
Leo sitaki kuumiza kichwa changu, nipo napumzisha akili yangu.
Lugodisha ni mbwa mwitu.
Kwani nani kakuuliza? Punguza presha kwanza. Tuliza akili kisha uniambie taratibu.
Lugodisha ni mbwa mwitu.
Unanishangaza kidogo. Kivipi? Bado unarudia yale yale, umesahau? Huyo tayari ameshakufa, kwa hiyo unaweza kwenda.
Hapana mtawala wangu, hajafa. Alikuja Sheikh Abdalla akamtibu na tena akasema angesha kufa muda mrefu na kuoza. Pia nimeshuhudia kwa macho yangu akibadilika na kuwa mbwa mwitu baada tu ya kung'atwa na nyoka.
Unaweza kwenda, nitajua nini cha kufanya.
Nikusaidie nini?
Wewe una cha kunisaidia mimi. Pia sijaje kuongea sana, maana nishasema sana.
Kwa hiyo unamaanisha nini? Unataka kuniua? Kosa langu mimi kutibu watu?
Sina muda wa kuongea na wewe. Hili ni onyo la kwanza, ukirudia na kumaliza. Bado mtoto mdogo sana kwangu kwa uchawi.
Huyu mtoto mshenzi kweli huyu. Yeye kunidondosha chini mimi. Huku kuaibishana huku. Tena wajua. Mbafu sana. Tena tamuonyesha.
Vipi za huko utokako?
Kwema kiasi.
Kuna nini kimetokea?
Nilikuwa kwa Abdalla kumpa chai kidogo.
Basi sawa, hebu njoo tukae hapa kidogo. Kulikoni? Kuna nini kimetokea huko?
Nilikuwa kwa Abdalla kwenda kumpa chai kidogo. Alienda kumtibu Lugodisha baada ya kung'atwa na nyoka. Lakini pia Lugodisha ni mbwa mwitu.
Mbwa mwitu? Sasa hapa tuna maadui wengi sana mjukuu wangu, na wamezamilia kutumaliza kabisa. Hapa kuna Abdala, kuna Mwanjiwa, kuna Lugodisha na Johari. Lazima tufanye jambo.
Unachosema ni ukweli bibi, bila hivyo tutaumbuka.
Sasa inabidi nikusanye jeshi langu ambalo itatusaidia kukabiliana nao.
Wazo zuri bibi, kwani hao hatuwezi kuwamezameza wakaisha, alafu hapo kijijini tukabaki ni mimi na wewe.
Mjukuu wangu, hilo linawezekana, lakini hatuwezi tukaishi kijijini mimi na wewe. Lazima kwenye mtawala awepo mtawaliwa.
Na wazo bibi.
Wazo gani mjukuu wangu?
Watu wote ni wagauze ng'ombe, nitengeneze zizi kubwa hapa kijijini, wote wakae sehemu moja, leo tunakunywa maziwa kila siku.
Ni wazo zuri mjukuu wangu, lakini au ng'ombe atakuwa na kuchunga nani?
Yupo cha wangu Musa atachunga, au umesahau?
Ah, mjukuu wangu.
Pole, naona hali yako sasa inaendelea vizuri.
Asante. Kiukweli kwa sasa najiona niko vizuri, naweza nikafanya kazi yoyote.
Tulikosa matumaini kabisa ulipokuwa umedondoka chini.
Matumaini ya nini?
Wewe na Johari ndio watetezi wetu tunawategemea kwenye kijiji chetu.
Na tena ni watu muhimu sana hapa kijijini. Acha kabisa. Yaani nyie hamjui tu. Unakumbuka uliambiwa nini na yule mtoto kule njiani?
Siamini katika hilo.
Unatakiwa kuamini. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Hata Sheikh Abdalla alisema wewe sio mtu wa kawaida, na ndio maana mpaka muda huu uko hai. Ungekuwa ni mtu wa kawaida, ungeshapoteza maisha muda mrefu.
Kwani nini kilitokea?
Uling'atwa na nyoka wa Bibi Rahma. Walitaka kuhakikisha kama kweli wewe ni mbwa mwitu, na ukweli ni kwamba wewe ni mbwa mwitu.
Lugodisha, nakuomba tuongozane. Mtawala wetu unakuhitaji sana. Nipo hapa kwa ajili yako. Wewe ni mbwa mwitu, asili yako sio hapa. Nakuomba tuongozane.
Siwezi kuwaacha wanahimaya ya Iluluma wakiteseka.
Lakini kwa sasa huwezi kuwasaidia chochote.
Kwa sababu gani?
Bado hujajitambua wewe ni nani.
Nawezaje kujitambua?
Ndio maana nikakwambia nifuate. Haya yanayotokea hapa asijue mtu yoyote habari hizi.
Usiondoke, tunakutegemea, na sio kukutegemea tu, pia tumekuzoea.
Najua hilo, ila naomba mniamini.
Naahidi nitarudi kuwasaidia.
Lugodisha mwana wa Chalia, karibu sana.
Wewe ni nani na umejuaje majina yangu yote?
Unanifahamu sana, ila kwa sasa huwezi kunikumbuka. Utaishi hapa kwa muda. Kadiri ya siku zinavyozidi kwenda, utanikumbuka mimi ni nani. Lazaki,
Ndiyo mkuu.
kamwonyeshe chumba chake, mambo mengine yataanza kufanyika kesho.
Sawa.
Mwenzangu, mambo yanazidi kuwa moto. Acha kabisa. Lugodisha akachukuliwa na kijana mmoja alikuja na dubu, akidai anaenda kumfanya ajitambue yeye ni nani. Ajira, mbona nikanyaga? Ina maana unioni au? Lugodisha aliahidi atarudi kwa ajili ya kukomboa kijiji chetu. Yaani naisubiri hiyo siku kwa hamu.
Ama kweli kijiji cha Iluluma kimejaliwa na mashujaa wengi sana wasiokuwa na msaada wowote. Mizunguko kibao, lakini hatuoni chochote. Tushawachoka hao watu wenu, mara mbwa mwitu, mara Mwanjiwa, mara Johari, lakini wakikutana na Laima wanakuwa wachumba tu. Watajikusanya sana mwaka huu na kusubiri kwa mbele Selina wangu.
Selina hadi mapesa.
Nilikuwa na kukonyeza. Huyu mbuzi asiyechungwa anailisha kila sehemu. Niko naye usiongee. Alikuwa anajisaidia hapo nyuma, lakini na wewe hata uelewi.
Ila na wewe Mwasiti umeanza umbea. Haya yote unamwambia Selina ya nini? Ikiwa yule kijana alisema tusimwambie mtu yoyote.
Lakini Selina na sisi ni kitu kimoja.
Sawa, pamoja na hayo kuna sehemu za kumwambia, lakini sio hapa. Pamoja na kukukanyaga kote huelewi. Makubwa.
Basi jamani, ndo nishatimba hivyo mwenzenu.
Pili, B, hapa kijijini kwetu mambo yanazidi kuwa moto.
Kivipi yani? Mbona naona mambo ni yale yale? Unawazungumzia kina nani?
Kuhusiana na huu utawala uliopo wa kina Laima na bibi yake. Hivyo unafikiri hawa wageni waliokuja wanaweza wakatusaidia?
Kwa jinsi ninavyoona mimi, uwezekano wa kutusaidia upo.
Lakini hatuoni chochote wanachokifanya zaidi ya kuzurura kama mbwa mwizi. Hapa cha kufanya tuachane na huu ugeni uliopo, tufuatane tu na utawala uliopo, vinginevyo tutakufa.
Hayo ni mawazo ya kwako wewe, lakini kwenye mtazamo wangu bado ni matumaini nao.
Sasa umekamilika, umebakiza kitu kimoja tu.
Kitu gani?
Kufika kwenye himaya yetu ya majini.
Natamani sana kufika huko.
Kwa hilo wala usijali.
Nikuulize swali.
Niulize.
Mimi ni nani na kwa nini nipo hapa?
Wewe ni Johari, ila mengi zaidi utajua ukifika kwenye himaya yetu. Kuwa na amani.
Afadhali nimekuona. Huu mguu ulikuwa ni wako.
Kulikoni? Hata mimi unavyoniona, mguu huu ulikuwa ni wako.
Kwa kifupi, nia yetu ilikuwa ni moja.
Kwa hiyo nirudi nyumbani?
Hapana, hata hapa panatosha. Nahitaji msaada wako. Mambo yamezidi kuwa magumu sana. Kama unavyojua, utawala wangu kwa sasa hauna nguvu. Nimekaa, nimefikiria, nimeona nije kwako tuyajadili haya.
Ni sawa, yawezekana wewe kuna sehemu umefikia kuhusiana na haya, ili na mimi nione ninatoa wazo gani.
Wazo lilopo ni kuhusiana na Rugudisha na Johari. Kiukweli mpaka siwaelewi na sijui wako wapi na sijui malengo yao kwa sasa, wanawaza nini. Ninachokuomba uende kwa Selina ujaribu kuongea naye ili niweze kujua hayo mambo yanaendaje.
Wazo lako ni zuri, acha niende, yatakaojiri tatoa taarifa. Nipe siku mbili, nitakuja na majibu sahihi nini cha kufanya.
Nikutakie majukumu mema, asante.
Selina, Selina.
Karibu mzee Koba.
Asante sana. Kikubwa kilichonileta hapa ni kuhusiana na wale wageni. Wako wapi kwa sasa?
Kwa kifupi, Rugodisha yupo kwenye himaya ya mbwa mwitu na Johari yupo kwa Mwanjiwa. Wapo kwa ajili ya mafunzo kuweza kutumia nguvu zao.
Sawa, asante sana. Nimepata pa kuanzia.
Karibu kae.
Naomba nikuache, nina mambo mengi sana ya kufanya kwa sababu muda umeshatuacha.
Sawa.
Fanyeni haraka. Matumaini yangu kila mmoja na mzigo wa kutosha. Tunaanza safari ya kuelekea kwa bibi yangu. Baada ya hapo tunaelekea mbugani kuvuna mpunga. Nasikika au niongeze sauti?
Unasikika mtawala wetu.
Haya, tuanze msafari kuelekea nyumbani.
Wanahimaya wanateseka sana juu ya utawala huu wa Birahama. Lazima nifanye jambo.
Haya, mnaweza kwenda. Asante kwa kushiriki.
Lugodisha. Lugodisha.
Bonge, bonge, niambie bonge.
Nani bonge tena? Mimi si bonge, naitwa Lazar. Unalala sana. Muda umefika. Naomba tuongozane.
Bonge.
Nimekwambia mimi sio bonge, mimi ni Razak.
Toka nimefika hapa nikiangalia ng'ombe hapa, naona wanatoka wanaingia. Ni nani anayewachunga?
Hakuna mtu anayewachunga, bali huwa wanajichunga wenyewe. Huwa wanaenda wanarudi. Umeweza kubadilika, ila bado jambo moja tu, hujaweza kutofautisha kati ya adui na mtu mwema. Nenda kapumzike.
Asante. Leo nilikuwa naiaga dunia hivi hivi. Naomba tuongee kidogo.
Kwa nini uko hapa mzee Koba? Nikusaidie nini?
Yapo mengi sana ya kunisaidia Razaki. Nimekuja kumchukua kijana wangu.
Una uhakika na unachokizungumza?
Ndiyo, nina uhakika. Kumbuka kizazi chenu kilimtelekeza na kumsahaulisha mambo mengi sana.
Ni sawa, lakini hata wewe toka umefika hujafanya lolote juu yake.
Muda wake ulikuwa bado.
Sawa, kwa sasa huwezi kuondoka naye, bado hajajua kutofautisha kati ya adui na mtu mwema. La si hivyo ataua kila mtu atakayemuona mbele yake pindi atakapobadilika. Hivyo muache kwanza, afu akiwa tayari utakuja kumchukua.
Itachukua muda gani?
Kuwa na amani, mambo yakiwa sawa takujulisha.
Dogo, shika hii simu,
Sijui kutumia simu.
nitakuelekeza. Nataka unifanyie kazi moja.
Kazi gani?
Unaona hii? Si unaona kule?
Ndiyo naona.
Eh?
Naona.
Hii ni kamera. Na ukitaka kuanza kurekodi unabonyeza hapa.
Hapa.
Ehe. Sasa nataka niende pale mbele nikabadilike, alafu wewe unirekodi. Nataka nijiangalie ninavyobadilika ninakuwaje.
Ni wazo zuri.
Unajua nini? Nataka ni post Instagram. Si unajua tena sisi wazee wa kuuza sura mtandaoni. Yaani nina uhakika nikiposti hii lazima wakae.
Rudisha. Hili sio wazo zuri. Unachotaka kukifanya sio sahihi. Naomba tuende kwanza tukale.
Lugodisha sijui anakuja lini. Ujue nishamkumbuka.
Ushaanza, hata wiki haijaisha jamani.
Mwenzangu, si unajua mtu ukishamzoea unatamani kila muda uonane naye.
Au tayari ushampenda?
Kidogo, sio sana.
Naona mnaizungukia himaya ya Iluluma.
Hatuna cha kufanya, ni bora tunyoshe miguu.
Safari ya wapi?
Tunatoka shamba kuangalia viazi, lakini hatujafanikiwa, bado vichanga. Kama unavyojua, vilivyokomaa vyote tumepeleka kwa Bibi Rahma. Maisha yanazidi kuwa magumu tu.
Kiukweli maisha ya hapa ni magumu sana. Unajua, mimi nafikiria kuhama kwenye hiki kijiji.
We, unapitia wapi? Kabla hujafikiria kuondoka, Rahima akishajua utashangaa tu yuko mbele yako.
Jana alikuja mzee Koba akidai anataka kuwaona wale wageni.
Akasemaje?
Nilimwelekeza waliko kwa sasa, amewafata. Nahisi atakuwa ameagizwa na mjomba.
Lakini mjomba alisema waondoke warudi mjini.
Itakuwa akajifikiria ili warudi wapange mambo yao upya, maana Koba naye huwa yuko vizuri.
Yuko vizuri kivipi?
Kwa uchawi.
Hawawezi kuwafikia Bibi Rahma na Rahma. Tuongozane sasa au?
Lugodisha yupo kwenye himaya ya mbwa mwitu.
Amefikaje huko? Na wewe shida nini?
Lugodisha alikuja kuchukuliwa na mtu kutoka kwenye himaya ya mbwa mwitu.
Kama hivyo sawa, maana hapa angekufa bure.
Mtawala wangu alisema atarudi pale tu atakapojitambua na kuweza kuzitumia nguvu zake. Pia mzee Koba ameanza kufuatilia walipo. Inasemekana kaagizwa na mjomba.
Sawa.
Ila na wewe umezidi umbea mzee. Du.
Kama wewe sio mbea, hapo umefuata nini?
Unafikiria nini kuhusu himaya ya Ililuma?
Kile kijiji kimetawaliwa na utawala Bibi Rahma na Rahma. Wanafanya wanavyotaka, na hii ni kwa sababu wana nguvu ambazo walibarikiwa na Mwenyezi Mungu, lakini wanazitumia vibaya.
Kwa hiyo hata mimi nguvu zangu nikitaka nazitumia vibaya?
Ndiyo, inawezekana, lakini sisi majini haitakiwi kuzitumia vibaya. Sawa, tunaweza kwenda.
Ndiyo.
Zoezi la kubadilika limekamilika. Sasa tunaanza zoezi la kupaa.
Yaani sasa katika vitu ambavyo nilikuwa navisubiri, hilo ndio nilikuwa nalisubiri kwa hamu.
Kama nilivyokuelekeza namna ya kubadilika na kupaa ni hivyo hivyo. Kwa mfano, niangalie mimi.
Mzee. Ah, sasa unatisha kinoma. Zamu yangu.
Umwe ukajivugumiza hivyo. Ngoja akosee akaanguka avunje makalio.
Hawa ni kina nani?
Hao ni majini, wako kwenye mafunzo kama ulivyokuwa wewe.
Kwa hiyo na wao wana nguvu kama mimi?
Hapana, wewe una nguvu kuliko wao, kwa sababu wewe ni malikia na ndio maana wamekupa heshima.
Sawa.
Kesho inatakiwa kwenda kwenye himaya yetu, na huko utapata majibu ya maswali yako.
Ah, mwanangu, kumbe juu kutamu kinoma.
Kuwinda ndege na matoto ni shida sana. Shangaa zinapigwa ndege ulizoning'iniza begani. Kwa kweli hapa kazi ipo.
Hatuna muda wa kupoteza.
Ni sawa bibi, wewe endelea.
Mkuu, nimekuja kuomba msaada wako. Jeshi lako nalitegemea sana, na waomba wafufuke popote pale walipo. Natumaini watafanya kama nilivyoagiza. Nimewaita, kuna kazi kubwa ya kufanya. Kila mmoja wenu anatakiwa kuniletea kichwa cha mwanahimaya atakaye kaidi utawala wangu. Naomba muwatafute Rugodisha, Mwanjiwa na Johari, mniletee vichwa vyao au wakiwa wazima.
Bibi, naona kama tunatumia nguvu nyingi sana.
Kwa nini mjukuu wangu?
Hao mbona watoto wadogo sana? Haijafikia hatua kubwa ya kuandaa jeshi kama hili. Warudishwe wakapumzike. Hii kazi nitaifanya mimi mwenyewe. Kwa hiyo wewe mwamini, umekosa kazi ya kufanya. Umeanza kufuatilia mambo yasiyokuhusu, sio?
Rahma, punguza jazba. Nina mambo machache tu ya kuongea na wewe ambayo bibi yako hataki uyajue.
Mambo gani hayo?
Hajakufundisha vizuri namna ya kutumia uchawi wako.
Kivipi?
Kwani toka umeanza kutumia uchawi wako unapata faida gani?
Nafanya chochote wakati wowote bila kuzuiliwa na mtu.
Umeshawahi kufikiria kwenda shule na ukapata elimu kama watoto wenzako? Bibi yako amekusahaulisha hayo yote na kukufanya mtumwa wake.
Unawezaje kuniita mimi mtumwa ikiwa unajua mimi ndiyo naongoza watumwa wote kijijini? Elimu gani unazungumzia?
Lakini tambua, ukipata elimu hata wewe utakuja kumpa elimu bibi yako. Hii nakupa kama ushauri na si kwa ubaya. Kwa mfano, huo ungo unaotumia wewe na bibi yako, kwa nini msitengeneze nyungo nyingi mkaufanya usafiri wa kawaida? Hamuoni kama mtatajirika na mtaweka historia kubwa hapa kijijini kuliko haya maisha mnayoishi kwa sasa?
Hilo wazo zuri mwamini, leo umeongea point, lakini mpaka nikapate majibu yaliyo sahihi kwa bibi yangu.
Pamoja na kunipa ushauri mzuri, siwezi kukuacha hivi hivi bila hata kukupa maji ya kunywa.
Niliam, najua una njaa mjukuu wangu. Ngoja nifanye haraka nikabandike miogo eti. Eh?
Mimi sili miogo.
Uli miogo? Mbona mkononi na muogo? Kwa hiyo utakula nini?
Wali.
Ah, basi akija dada tutamwambia mtwange ule mpunga huko ndani kidogo, si ndio? Haya, usijali mjukuu wangu. Kulikoni? Mbona umenuna hivi?
Kuna mambo unanificha bibi.
Mambo gani tena mjukuu wangu?
Huu uchawi tunaofanya una faida gani? Na mwisho wake ni nini?
Hivi haya maneno umeyatoa wapi?
Nimekutana na Mwamini, amenieleza mambo mengi. Pia akasema kuna mambo unanificha.
Mwamini? Hakuna kitu chochote ninachokuficha mjukuu wangu. Hiyo ni mbinu ya kukuzoofisha ili waweze kutushinda sisi. Mwamini, umeanza kuingilia familia yangu.
Kivipi?
Umemwambia nini mjukuu wangu?
Nimemweleza kidogo, ila wewe unatakiwa umalizie kumweleza ukweli.
Ukweli gani huo?
Unajua mama yake alipo.
Kwa hiyo unataka nini?
Ninataka wanahimaya uwaache huru, la sivyo nitamweleza ukweli wote.
Na kwa nini umeamua kufanya yote haya?
Kwa sababu wewe una tamaa. Nenda kajifikirie, ukirudi uje na jibu sahihi.